Urafiki wa Jux pamoja na Diamond Platnumz umeweza kumuingiza kwenye matatizo Jux, lakini awamu hii ili ambalo linazungumzwa inaonekana kwa noma zaidi. Nitakuwekea hapa usikie kile ambacho kinazungumzwa huko kuhusiana na vikwazo ambavyo Jux amewekewa na sababu kubwa ikiwa ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond kafanya nini kwa Jux? Kwa nini haya yote yana happen? Mimi nitakuwekea hapa uweze kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa huko, na ni moja ya simu ambayo by the way Maimartha alikuwa amempigia moja ya watu wa karibu sana wa Jux, akawa anazungumza naye. Alafu baada ya hapo nitakuja kurejea hapa kwa ajili ya kudiscuss na wewe mawili matatu kuhusiana na kile ambacho tutakuwa tumekisikiliza hapa. Ila before sijakuwekea hii clip usikilize hapa, naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Sasa ili usiweze kukosa video yote ile pale, check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze. Utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sikiliza kwa makini kabisa simu ambayo Maimartha alikuwa amemvutia ndugu yake na Jux, wakapiga story, alafu narejea hapa kwa ajili yako.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Hapo dukani kwa Fatma eh? Dadake Jux.
Ndio,
Mbona sasa naambiwa mama yake Priscilla mwenzangu na Priscilla wanamnyima Jux asiwe karibu tena na Diamond.
ndio.
Wewe hizi habari hapo umezisikia? Mwenzangu nimeambiwa mama yake Priscilla na Priscilla wanamkataza Diamond asiwe tena na ukaribu na Jux.
Ndio. Ah, kwa nini?
He, eti nasikia eti Diamond eti amechangamka sana eti.
Jamani,
Eti we umesikia?
wameweka mtandaoni?
Eh, mwenzangu, yaani unaambiwa mama Priscilla anamwambia Jux hakuna kwenda hata kwenye mapatipati ya Wasafi hayo. Wanasema eti Diamond eti atampotosha Jux. Hivi kweli jamani?
Ah, kama wanataka kumwendesha kaka yetu,
Sema wewe mwenzangu, mbona unataka kumwendesha
wamemuoa, tumewaoa.
mwenzangu? Na mwenyewe na Diamond wametoka mbali urafiki wao.
Eh, rafiki yake kabisa, kipindi kile mpaka Nigeria kwenye harusi.
E, wameimba nyimbo nyingi nzuri. Unajua watu walisema Jux kuwa makini, wa Nigeria wamechangamka.
Walisema.
Jux awe makini, wa Nigeria wamechangamka. Lakini inasemekana familia ya kina Priscilla wanasema kwamba Jux anakuwaje na urafiki na rafiki ambaye hana familia, hakai na familia, hana mke permanent. Yeye Jux anakuwa anajifunza nini kwa Diamond?
So umesikiliza vizuri kabisa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Nadhani haya yote yanatokea ikiwa ni matokeo ya kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu huko nyuma hakukuwa na mambo kama haya. Wanachofia ni nini? Ni kwamba Diamond huenda akamshawishi Jux naye akaingia katika anga zake, akawa ni mtu ambaye mtu wa mwanamke huyu mwanamke huyu, yani kiufupi huenda akawa anahofia kwamba inaweza ikatokea siku moja Jux akaachana na Prisi, kitu ambacho wao kwa namna fulani hawataki kabisa. Pengine nimewaza tofauti, lakini kwa upande wako tuambie, comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani ni sahihi kwa hiki ambacho Jux amewekewa, kwa maana ya restriction ambazo Jux amewekewa, au unadhani kwamba sio sahihi, ilibidi wamwache kwa sababu yeye ndio ambaye ameoa? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako muhimu zaidi. Usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.